Maskani proverb.
Mwaya kaka, ndio.
Nasemaje? Another maskani proverb.
Leta baba.
He bwana, ni mwae ni si mwae.
Mwaya.
Oh, ni mwae, oh, ni mwae ni si mwae.
Ah, ni mwae oh.
Ni mwae ni si mwae.
Ah, ni mwae oh, ni mwae ni si mwae. Ah, ni mwae oh.
Nasemaje?
Sema.
Nasemaje?
Sema.
Another maskani proverb.
Leta baba.
Utamu wa kitumbua. Utamu hutegemea mpishi.
Wakitumbua. Utamu wa kitumbua.
Hutegemea mpishi.
Where is the lie?
Manake kaka, nimenunua vitumbua vingi sana.
Ndio. Ndio.
Wengine unapata ndani ya kujaiva kumeiva nje tu. Wengine wanaviunguza.
Wengine vina mafuta mengi,
Yani ni paka inakera.
Inakinaisha.
Wengine mwanangu hawana vile vifaa vya kufika vitumbua vizuri, haijamixika vizuri.
Sio?
Upande mmoja umeiva, upande mmoja haijaiva.
Ndio.
Lakini kaka, kuna mtu akikupatia kitumbua, hata kikiingia mchanga, uko radhi ukichukua ukiramberambe, ukitema, uramberambe ukitema ule.
Haki ya Mungu, Kinalika. Tena upate kitumbua ambacho kimefura.
Ah, mashallah, mashallah.
Ah, yani kwanza vile vya mashini. Ah.
Ah, mwanzo acha na mke wangu anipikie kitumbua.
Unasema umeongelea vitumbua mpaka basi leo nikupe Mwashumbe na Mwakideu wameongea asubuhi, wakasema pia wewe Bilimia tualike huko kwako, maanake kila siku tualikwa na Mbaruk, tualikwa na Mbaruk.
Ah,
Nikasema wataka kitumbua hawa, wataka vitumbua hawa.
Ah, mwanangu, wajua tatizo ni kwamba
Ndio.
ama tuchate.
Ah, sema usiogope.
Nikisema kitu kingine ama tuchate.
Ah, sema. Ah, Bili wewe si muoga bwana. Bili cheki, vuka hapa mwanangu, usipovuka cheki, usipovuka wewe ni muoga.
Nasemaje? Utamu wa kitumbua utegemea mpishi.
Ndio.
Do we need to explain it, bro?
It is self explanatory.
Kwa mpigo tena zaidi.
Another maskani proverb.
Mwaya kaka, sema.
Nasemaje? Another maskani proverb.
Mwaya kaka,
E bwana, ni mwae ni si mwae.
mwaya
Aho ni mwae o, ni mwae ni si mwae.
ni mwae ni si mwae.
Ah, ni mwae o, ni mwae ni si mwae.
Ah, ni mwae
Oh, ni mwae ni si mwae. Ah, ni mwae o. Another maskani proverb.
Mwaya kaka,
Ukipenda mchezo vumilia mpaka mwisho. Ukipenda mtezo usiingie Nyayo pale Gor Mahia anacheza na FC Leopards, alafu game haijaisha na kutoka uende zako. Uende wapi?
Wa distract watu, nipishe nipishe nini?
Waenda wapi?
Hiyo inaniudhi sana.
Vibaya.
Tumeenda kuangalia zile video zinawekwa uwanjani zile.
Ndio.
Wewe umekaa kule mbele kabisa.
Ndio.
Usiumalize movie.
Imagine.
Wewe unamkamka tu unapigwa maiviza wewe.
Tunaenda less up tu hapa. Tumeenda kucheza game. Hata dakika 15 hazijaisha, Bili pia ashapata gari zake nyumbani. Maliza game. Ukipenda mtezo vumilia mpaka mwisho.
E bwana, vumilia. Do we need to explain it?
It is self-explanatory.
Another maskani proverb.
Mwaya kaka.
Nasemaje?
Sema.
Another maskani proverb.
Mwaya baba.
Kama huwezi kumbeba usimvue.
Ehe. Kama
Huwezi kumbeba usimvue.
usimvue, waweza fanya hivi akatoka dolphin. Ukashangaa da.
Manake unavuta nyini yako, string yako, unavuta string, unavuta ndoano yako, habebeki.
Ndio. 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 Haki ya Mungu.
Samaki mwache kama huwezi kumbeba.
Achana naye.
Usimvue. Kama huwezi kumbeba usimvue.
Waweza vua pirana mwanangu.
Do we need to explain it?
It is self explanatory. Another maskani proverb.
Egbe. Mwaya kaka.
Uzuri wa gari sio namba, ni engine. Sio na number plate KDD, KDP, KDN, KDM ukasema ah, na bonge la gari jizuri lile. Nasemaje? Chokora baba, uangalie hapo mbele kwenye boneti, hiyo engine ikoje?
Na dashboard ishawaka taya injini, sione bodi tu na number plate mwanangu.
Ishawaka taya engine, check engine, angalia engine,
Do we need to explain it?
labda mileage ifika 700,000 bwana. Hey, oh, niko na bonge la gari ili bwana, ili bwana BMW.
Mwanangu nikuulize, hawa watu kupata mileage waliangalia kwa body count wakasema can be mileage, eh?
Uliza. Ndio. Eh?
Semaje bibi?
For them to get mileage, the person who discovered mileage, si aliigundua kutoka kwa body count ama is vice versa? No, human being comes first before vehicles.
Ha, Solomon anatujibu. Tusomeni vitabu jamani.